Sema na alafu nikamkuta kwenye uandishi wa habari. Alitangulia kwenye uandishi wa habari. Basi nitaelezea mambo mengi ameyaeleza, lakini pia tumesikia tangu asubuhi na kwa hiyo mengine anaweza akawa marudio, lakini pengine kama alivyosema moderator, tutakuwa na msisitizo sasa kwenye haya masuala au maeneo matatu: AI, uandishi wa habari au vyombo vya habari, lakini ugunduzi au uvumbuzi katika masuala ya habari, kuanzia kwenye na innovation katika jamii. Lakini pili, msingi mkubwa sasa ambao pia ameugusia Josephat Mwanzi ni masuala ya maadili, na nafikiri ndio swali ambalo pia mwalimu wangu Sungura alikuwa anaelezea kuhusu namna ambavyo tumejiandaa pia hata kwenye, lakini hasa msingi, na ndio maswali makubwa yanaulizwa hivi sasa kwamba maadili yanakuwaje, na nafikiri hata mjadala wa tangu asubuhi tunapoongelea AI, uandishi wa habari na masuala ya innovation, integrity ikoje. Lakini tatu, tunakoelekea ni wapi? Na kwa hiyo katika kuelekea huko msingi mkubwa ni mashirikiano ya kitai anaipasive na hasa kwenye habari pengine kila kitu, si ndio? Mwingine akiona AI anafikiria balance principles zile za uandishi wa habari, anafikiria hivi AI inaweza ikabalance vipi? Lakini pia sasa hivi kuna AI ambayo iko more based na Marekani, iko more based, si ndio? China nao sasa, si ndio? The issues of bias, balance. Lakini pia tuna generate vipi content? AI, tunapofikiria AI, inawezekana picha zinazotumika sio nzuri kuliko zile ambazo zinatumika na nini na artificial. Maybe baadaye hao jamaa watakosa kazi. Pole. Haya, taarifa zinavyo, si ndio? Kwa kutumia AI au kwa kutumia AI. Lakini pia AI tu uhalisia wa maisha, uhalisia wa dunia, au ni wale wanaojua kila kitu unachowaambia. Yaani kwamba unapofika we kuwaambia kitu wanakuambia wewe tunajua hilo bwana. Sasa uwaambie nini ndio swali la msingi. Lakini pia AI inawezekana tukapoteza muda, tukaacha majukumu ya msingi ya uandishi wa habari, tukaanza kuwaza AI tu. Kwa mfano, Press Freedom Day, siku mbili leo tunajadili AI tu. Hatujadili hata hivi mwananchi wanaandika content nzuri, si ndio? Au sijui media gani. Kwa hiyo maybe AI inatupeleka kuwaza namna inavyo operate, ndio hasa tunachofikiria peke yake. Lakini sheria na kadhalika tumeongea hapa, lakini pia tunaangalia namna ambavyo kuna utitili wa fake news na kadhalika. Maybe AI inatupelekea kujiuliza taasisi zetu za kutoa elimu ya habari kwa mfano zinafanya kazi yake vizuri? Pengine hapa tayari swali litakuwa hivi, kwani nyinyi mmeandaa curriculum Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya AI na waandishi wa habari, mnasubiria nini, si ndio? Maybe tunajiuliza taasisi au watu wanafundishwa vipi uandishi wa habari, basi na mengine mambo mengi. Sasa cha kwanza, nguvu ya AI kwenye uandishi wa habari, kwenye vyombo vya habari. Moja, ukweli ulio halisi ni kwamba inabadili kila kitu kinachofanyika, na nafikiri tumeambiwa. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, kwa ujumla, AI, teknolojia hii inabadili namna uandishi wa habari unavyofanyika. Hiyo ndio ya kwanza, that's the bottom line. Lakini inabadilisha vipi? Imetuhamisha kuhusu au kutoka uandishi wa habari tuliozoea vinavyofanya kazi, inatengeneza mahitaji ya lazima, na tunaambiwa yenyewe inajikita driven storytelling. Na kwa hiyo kwa ujumla tunahama kutoka kwenye business. Naona kulikuwa na session kule inaendelea, nafikiri imeisha, ya content creators, si ndio? Content creators sio ya waandishi wa habari per se, ila inasema content. That's the question. Je, tuna content creators ambao sio waandishi wa habari na wanafanya nini? Wana integrity vipi journalism? Na wao ni waandishi wa habari?
Kuna ubishi mkubwa kwa scholars, kwa mfano, kuhusu jina citizen journalism. Hilo ni discussion ya siku nyingine. Kwa nini waliamua kuita citizen journalism wakati kumbe inaweza isiwe journalism ila ni content what? Creation. Jambo la pili ambalo nataka tuongelee ni hiyo ethical innovation. Maadili yakoje sasa? Au tunatazama vipi maadili with AI, uandishi wa habari na innovation, au AI, uandishi wa habari na hadhira? Tujiulize, haya ndio maswali ya msingi. AI ni kweli, ni ukweli usiopingika, imeongeza transparency. Sasa kama imeongeza uwazi upande wa wahariri, upande wa uhariri, upande wa uandishi wa habari, editorial practices, inaathiri vipi maamuzi mbalimbali? Mathalan, in the past kila siku ilikuwa lazima newsroom zifanye postmortem. Sasa hivi postmortem zingine zinafanyikia kwenye WhatsApp. Do you know that? Yeah, wanaulizana news idea, mhariri anasema hebu ondoka na hiyo, haya katuletee story, postmortem inaisha. Wakati mimi naanza uandishi wa habari pale Mwananchi, kikao kilichokuwa kinaheshimika siku zote cha wahariri ambao walikuwa wanakaa karibia mara 7 au mara 8 kwa siku. Yaani wanaanza saa 4 wanatoka wanaingia kwenye kichumba pale kwa managing editor. Saa ngapi wanaingia? Mpaka inafika wanatoa gazeti. Wahariri wamekaa kile kikao wako 6 hivi, very executive. Karibia mara 6 mara 7 kwa siku. Unasikia tu wanagonga kengele wanaitana. Do they do the same today with AI? Pengine wanafanya wakiwa nyumbani. Haya, bias and fairness. Ndio hiyo. Story zetu zikoje? Sasa hivi ukitoka unaingia unaiambia nina story hii hapa. Sasa hivi tuna brief chat badala ya kumbrief mhariri. Unambrief huyo jamaa robot. Alafu ndo unaenda kwa mhariri, bwana tayari story hii hapa. Sasa bias na fairness, AI reinforce au hai reinforce vipi mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo ni mazuri, the same way inequalities kwa mfano. Accountability. Mjadala mkubwa ulikuwepo leo kwamba to what extent do we consider kwamba AI ni AI as a robot, as a machine, as a system, and then what is the position of human feelings? Ubinadamu ule ukoje? Story ikiandikwa ukaipeleka pale ikahaririwa, je, inaishia hapo hapo imehaririwa na mfumo au bado kuna haja ya mhariri kuihariri? Je, unaiangalia imeangalia masuala yanayohusu watu wa sehemu husika? Inakutengenezea content, inaweka maneno ya Marekani, maneno ya Ghana, maneno ya Uganda. And then unaipeleka story, watu wanasema mbona hili neno sio la Tanzania? Human oversight ni ya lazima. Na kwa hiyo ni lazima, ni muhimu to develop ethical framework. Na ni muhimu, sikuweka hili neno, relevant ethical framework. Sio kila ethical framework ya AI na media itatufaa, ni relevant ya kwetu inayofanana na maadili yetu. Naelekea mwishoni. Taasisi za elimu, ushirikiano ukoje? Taasisi za elimu, taasisi zinazosimamia taaluma. Oh, namalizia. Je, umetoka Institute of Accountants Arusha, si ndio? Kuna ushirikiano gani na newsroom? Kuna ushirikiano gani na innovators, wale content creators? Au kila chuo kikuu cha Dar es Salaam wanafanya utafiti kivyao, senta mbalimbali utafiti kivyao, alafu kila mmoja anaenda kivyao. Haiwezekani. Na kwa hiyo ni lazima tushirikiane, tuone kipi kinafaa na kipi hakitatufaa. Na ndio maana kwa mfano ukiuliza sasa hivi AI chat ukiambia itafsiri Kiswahili, Kiswahili tunachokiona ni cha wapi? Inakwambia lakini cha Tanzania, lakini wangapi, watu wangapi, au imechukua kwa kiwango gani Kiswahili cha Tanzania? Wengine wataelezea kwa kirefu zaidi. Namalizia ya mwisho hii, Building informed communities. Kwa hiyo uhalisia na ukweli ni kwamba AI kama nilivyo na AI na waandishi wa habari na AI na waandishi wa habari. Otherwise tutajikuta tunafanya reporting as if tunamwandikia AI asome story. Tunamwandikia AI asome story. Si ndio? Si ndio? Kumbe tunawaandikia nani? Watu. Kwa hiyo tunatumia AI lakini story.
Ambayo ipo kama tools nyingine zilivyoingia. Tulianza kama.